Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru. Basi ngoja mimi nipumzike ndani. Haina shida. Haina shida.
Na nini hapa? Na nini hapa? Halafu kanini hapa? Eh? Kanafanana na nini?
Habari sasa dada?
Salama, karibuni.
Kwema eh?
Kwema.
Sabani, nataka nianze mimi washroom kwanza, niende uani wapi hapa?
Uani ni hapo ukitoka hapa nje mkono wa kulia hivi.
Sawa sawa. Haya ndio nakuja.
Samahani dada, naweza nikapata chumba?
Vyumba vipo baba.
Lakini naruhusiwa kulipa baadaye.
Sawa, karibu.
Nalipa baadaye, sio?
Eh.
Basi nionyeshe chumba.
Karibu.
Asante.
Ni huku.
Kuku.
Karibu. Ukitaka chochote utanipigia.
Ah, kwa huduma zote zipo.
Kila kitu kipo.
Haya, basi kuna huduma nyingine baadaye. Mabasi huko si yanachelewa. Eh.
Dada kwema.
Kwema.
Yuko wapi dogo?
Ametoka.
Ametoka?
Kaacha funguo lakini.
Ah, anazurura sana huyo. Umempa chumba cha shilingi ngapi?
30,000.
30,000.
Mm.
Mbona nimeambia achukue chumba cha shilingi 50,000 bwana naye dogo. 30 eh?
Mm.
Haya.
Asante.
Jerome. Ndio. Amefariki. Amefariki. Anko wetu amefariki Jerome, acha utani, acha utani Jerome. Eh. Kwa hiyo wakati tunaongea naye pale ilikuwa ya mwisho ile. Alivyocheka kwa ilikuwa chakula mwisho lile. Hapa. Sawa, sasa inabidi sasa inabidi tuje huko, inabidi tuje kwa muda hatuna namna, hatuna namna. Ngoja nakupiga Jerome, basi nitakupiga, ngoja tupate, ngoja tuangalie namna gani ya kufanya. Sawa, sawa, sawa. Tumpata sasa dadangu hadi hapa.
Poleni. Mm.
Inabidi tuondoke tu. Ngoja nimpe taarifa na dogo hapa. Da. Uko wapi wewe? Mimi niko hapa hapo tumefikia hapo tulikochukua chumba. Uko hapo juu unaangalia mpira? Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi hapa. Sawa. Inabidi tuondoke, kuna msiba ushatokea bana. Msiba yeye ameshafariki bana, amefariki bana, ndio hivyo bana. Mipango ya Mungu. Ngoja uchukulie vitu basi hapa nisogee hapo. Sawa, sawa. Sawa. Ulimpa chumba namba ngapi?
101.
101.
Mm, funguo hiyo.
Sawa, sawa, sawa. Da, tumpata msiba bwana.
Poleni sana.
Yaani hapa pamekuwa pa fight tena, inabidi tuondoke hapa. Yaani hapa napoongea na wewe inabidi tuende Usangu Mbeya huko. Sawa eh?
Poleni.
Asante sana dadangu.
Pole sana.
Ah, ngoja nichukulie vitu vyake huyo. Ah. Jombo anajua alikonda. Ngoja. Ewa. Ndio mambo ninayotaka mimi. Kaisha huyo. Nichuje kabisa.
Fanye. Tapoteza muda. Asante sana dada.
Haya, sawa. Karibuni.
Asante sana bwana. Da, matatizo haya.
Mbona umetoka mapema?
Sijui kama nilivyokuambia dadangu, msiba.
Ah, karibu.
Asante sana. Hiyo hela bwana, unaweza kuvunja kamati. Sasa kama taka bosi ameiona. Maana hatujalala.
Haya.
Asante sana bwana.
Asante, karibu.
Eh. Nataka nipumzike hapa. Ah, nakupigia. Saidie funguo.
Funguo gani tena jamani?
Funguo, si nilikuwa na chumba humu ndani jamani.
Kakako sikaja hapa amekupigia na simu, wewe hujaenda msibani. Si amesema mmefiwa.
Dadangu, mimi sijai kufiwa guest. Nisaidie funguo ya chumba changu.
Sawa, funguo hii hapa, lakini mabegi kabeba na akasema mmefiwa ameondoka.
Kama umenifananisha ndugu yangu.
Sawa.
Mimi siwezi kufiwa ndugu yangu, sawa? Dadangu, hivi mna utaratibu wa kutoa vitu vya mteja mkaweka sehemu nyingine?
Kaka, si nimekwambia kakako amekuja amebeba mabegi, lakini si nimekwambia mapema.
Dada, mimi sijaja na kakaangu hapa, nimekuja mwenyewe, nimekuja na mtu mimi hapa.
Mmeingia wawili, yeye akasema anaenda uani, wewe umeingia, umeenda umeweka mabegi, yeye akaja akalipia hela, amechukua mabegi amesema mmefiwa. Si nimekwambia?
Lini mimi nimefiwa? Mimi nishai kufiwa guest ndugu yangu.
Kaka, mimi nimepewa hela.
Naombeni vitu vyangu kwa kweli.
Mimi nimepewa hela na kakako hii hapa 30,000, amelipia chumba amesema.
Hebu hiyo 30,000 mara moja. Naomba vitu vyangu.
Sasa mimi vitu vyangu natoa wapi wakati mmekuja wawili?
Naomba vitu vyangu.
Uliokuja naye ndo akabeba mabegi yako.
Meneja hapa yuko wapi?
Meneja anakujaje?
Jiwe la kwanza kumijika. Fanya fanya madogo. Watu wapi mambo haya? Watu wapi mambo haya? Watu wapi mambo haya? Chuki ni chuki, raha nipatie bwana. Jerome. Tamu sana, tamu sana ya leo, tamu sana. Ni uzembe tu hawa watu wa roji hawa. Nimepiga mshindo. Sasa sikiliza nikwambie. Hapa kuna mzigo mmoja wa kurudisha kwa jamii. Ni manguo tu haya tukapeleke huko. Alafu kuna laptop fulani kako humu ndani. Ka kompyuta mpakato. Kanaendaje hako? Ngoja nikuletee ukaone. Sawa, sawa. Wameisha vibaya mno. Wazembe wazembe ndio ninaowataka mimi.
Pengo Makeke.